Tunaendelea na bunge linahitimishwa leo, takriban wiki mbili ambazo zimekuwa na mengi kweli kweli. Tumeshuhudia mijadala mizito, lakini mjadala ambao umeteka umakini wa Watanzania wengi ni mjadala wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Lakini ni katika bunge hili tumeshuhudia tukio la kihistoria ama jambo la kihistoria, kupitishwa kwa mswada wa bima ya afya kwa wote ambao sasa unasubiri idhini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Na ni wazi kwamba safari ya kila Mtanzania kuwa na uhakika wa kupata matibabu, kuwa na uhakika wa kupata huduma bora za afya atakapougua ama akiwa hajaugua, safari hiyo imeanza. Na takriban Watanzania 15% ambao hivi sasa ndio tuna uhakika kwamba wanatumia bima ya afya, asilimia iliyobaki itaanza kupungua kidogo kidogo wakati mpango huu utakapotekelezwa. Lakini tumeshuhudia pia maazimio, miswada mbalimbali ambayo imepita katika bunge hili. Kimsingi limekuwa ni bunge la wiki mbili, lakini ambalo limepitisha maamuzi makubwa na limejadili kwa kina mustakabali wa Tanzania. Na katika kuangalia kwa muhtasari yale yaliyojiri katika bunge hili, kwanza ni kutambulisha wageni ambao tunao hapa studioni. Tunaye Said Miraj ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Said. Vile vile tunaye Ali Mkimo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu sana Mkimo.
Shukran sana.
Na kule Dodoma tutazungumza pia na baadhi ya wabunge ambao nao pia watatupa mtazamo wao kuhusu bunge hili lilikuwa ni bunge la namna gani. Na nikuambie tu kwamba miongoni mwa yale ambayo yalikuwepo ni ripoti za kamati za kudumu za bunge kuhusu ripoti ya CAG, kuwasilishwa kwa maazimio ya mikataba, kupitishwa kwa muswada wa sheria mbalimbali, lakini mwongozo wa mpango na maandalizi ya bajeti kwa mwaka wa fedha ujao 2024-2025. Na hayo ni maeneo muhimu ambayo tumeshuhudia, na tutakukumbusha pia baadhi ya taarifa zetu kuhusu maeneo haya ambazo tuliziripoti katika kipindi hiki cha takriban wiki mbili. Hilda.
Naam, na kama ambavyo umeeleza, pengine tuanze kwa kufanya ama kupata tathmini ya mpaka kufikia leo ya mijadala kwa ujumla, kwa kifupi, namna ambavyo imeenenda. Mzee Miraji, karibu.
Nashukuru, asante. Mijadala imekwenda vizuri na unafarijika unapoona bunge linageuka kuwa ni chombo cha kuwakilisha wananchi, na sio kwa sababu wabunge wamepelekwa na vyama kuwa kila wakati wanawajibika kuwakilisha vyama vilivyowapeleka. Kwa hivyo ndani yake katika bunge kuna mambo ya kuyaangalia.
Ndio.
Kwanza kuna wabunge wanaotokana na chama kinachotawala ambao always watu wanafikiria kama hawa watakuwa ni watu ambao kila wakati wanakwenda kuunga mkono hoja zinazoletwa na serikali. Halafu kuna kambi ya wapinzani, lakini kambi hii iliyopo ni kambi ambayo haina baraka za chama chao wanachotoka.
Ndio.
Halafu kunakuwa na management ile labda pengine upande wa serikali kwamba hawa wao ndio wawasilishaji wa maelekezo au miongozo inayotakiwa na serikali.
Hapo kwenye kambi ya upinzani, Miraji, labda tuweke sawa kwamba tunaweza tukasema kwamba haijaundwa kambi rasmi ya upinzani katika bunge hili, lakini pia ni kwenye chama kimoja ndio wabunge wake ambao wamekuwa na mgogoro na chama chao, lakini wabunge wa vyama vingine vya upinzani ACT na CUF wenyewe hawana matatizo na labda kwa kuweka rekodi sawa sawa.
Of course. Kama kafu wao hawana matatizo.
Naam.
Wao hawana matatizo. Tunazungumzia wale waliotoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao kwa minajili ya bunge hili wao ndio kidogo wangekuwa na idadi kubwa zaidi kuliko wabunge wanaotoka vyama vingine.
Naam.
Lakini mwisho kuna hawa tunasema kama nilivyosema wanaowakilisha serikali, baraza la mawaziri, lakini pia kuna spika na yeye kwa upande wake. Sasa hawa wote wakichanganyika, mijadala yao wanapoileta pale, inatakiwa mwisho wa siku iangukie katika kuleta mambo yenye maslahi kwa taifa na sio kwa kundi fulani katika jamii yetu. Kwa hivyo tunaona kwamba changamoto zinakuwepo, mijadala inakuwepo, lakini mwisho wa siku ukitathmini Unaona kwamba yanayofanyika yanaweza kuakisi mahitaji ya watu kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Sawia. Mkimo, tutazame pia bunge hili kwa jicho la kiuchumi, namna ambavyo limejadili mustakabali wa uchumi wa Watanzania. Tunazungumzia kwa mfano kwenye upande wa ukaguzi, ripoti ambayo ilitolewa mwaka wa fedha uliopita ni kuhusu uchumi wa Watanzania, fedha za Watanzania ambazo zimekuwa zikitumika. Lakini la pili ni katika bunge hili pia tumeshuhudia kuwasilishwa kwa mpango wa bajeti wa mwaka ujao wa fedha, na hiyo pia ni uchumi wa Tanzania. Ukitathmini, unaona ni kwa kiasi gani bunge hili limeshikilia ama limebeba matumaini ya Watanzania kwa upande wa uchumi wao?
Kwanza good luck, ukiangalia wakati nafuatilia hata wakati zinaibuliwa zile hoja kutoka kwenye zile kamati za bunge, ile ya mamlaka serikali za mitaa, lakini ile ambayo inahusisha hesabu za serikali na ile ya mitaji ya umma, nimeona umekuwepo uwazi kwa ukubwa na mengi ambayo yamezungumzwa yanajenga kabisa, yanalenga kwenye kujenga, na nimegundua kwamba reform kubwa inahitaji kufanyika. Kuna marekebisho makubwa sana ya kufanya. Lakini tukirudi kwenye mpango ule uliowasilishwa wa 2024 2025, lakini pia hata ile mapendekezo ya bajeti, kwa kweli bado kuna haja ya kufungamanisha ukuaji wa uchumi pamoja na maendeleo ya pato la mtu mmoja mmoja, kwa sababu jaribu kuangalia viashiria vinakuonesha asilimia 4.7 ukuaji wa uchumi mwaka 2022, asilimia 5.2 2023, inanasibishwa kukua kwa asilimia 6.1 2024. Lakini pato la mtu mmoja mmoja linaongea vipi? Ziliibuka hoja hapa siku za hivi karibuni baada ya pato la watu wa Dar es Salaam kuongezeka. Nafikiri uliweza kuona wengi walikuwa wanauliza hizo fedha mfukoni mbona sina? Hiyo ina maana kwamba uwepo wa taasisi imara ambazo zitakwenda kufungamanisha ukuaji wa pato ili liendane na mifuko ya wananchi, ndicho ambacho kinakwenda kuangaliwa zaidi. Kwa hiyo kuhusiana na jinsi gani bunge hili limebeba matumaini, ambacho nakiona ni reform kubwa ambayo inapaswa kwenda kufanyika. Hasa umegusia ripoti ya CAG hapo, tunahitaji kwenda na miundo yenye tija kabisa kwenye hizi halmashauri. Unajua good luck, kuna kitu kimoja kilileta kidogo mkanganyiko.
Ndio.
Zaidi ya halmashauri 170 zilikuwa zina hati safi, lakini kati ya zile halmashauri 100 na takriban 184 hivi. Sasa wabunge hao hao kutoka kwenye zile halmashauri zenye hati safi wanalalamikia ubadhirifu kutokea kwenye zile halmashauri zao. Jibu ambalo linakuja ni moja tu, tunaamini kwamba ukaguzi ukifanyika basi unatupatia absolute assurance, yani moja kwa moja tu ubadhirifu unakwenda kuonekana. Tunachosahau, nimewahi kufanya kazi kwenye auditing firms hizi kampuni za ukaguzi, ambacho kinafanyika huwa tunachukua sampling. Ni kama sample wakati mwingine ya ukaguzi ndio ambayo inakusaidia wewe kuja na maeneo ya kuona kwamba hapa kuna ubadhirifu umetokea. Haikupi absolute assurance. Wewe ukitaka upate ukaguzi sahihi, Ni kama tunafanya survey ya ile tunasema kati ya watu 10 unachukua 4 unawauliza, alafu unaweza ukaja na majibu kwamba kinachotokea ndicho hiko.
Sample ukimaanisha nini?
Unajaribu kudetect maeneo ambayo unaona haya yana ubadhirifu, then unakuja na majibu kwamba eneo hili na hili linaweza likawa lina changamoto. Auditing wakati mwingine haitoi hiyo absolute assurance. Kwa sababu gani? Kama unataka kupata ukaguzi sahihi, nenda kafanya kitu kinaitwa special audit.
Ukaguzi upi unaozungumzia Mkimo? Kwa sababu kuna ukaguzi wa CAG ambao kimsingi ni unaweza kusema ni ukaguzi wa nje external, lakini unafahamu pia kuna ukaguzi ambao unatakiwa ufanyike wa ndani, sio?
Wa ndani.
Ndio. Sasa unaozungumzia ukaguzi au unazungumzia dhana ya ukaguzi kwa ujumla?
Naizungumzia dhana ya ukaguzi hasa wa nje. Hii ya ndani godi hawana nguvu. Sasa good luck. Leo hii mkaguzi wa ndani tunayemzungumzia hapa ndio yeye huyo huyo bosi wake mkurugenzi. Niambie anakwenda kumkagua vipi? Wako kwenye jengo moja hilo hilo. Wanasafiri wote, wakati mwingine anampatia hela ya chai, anamkagua vipi? Wale wa ndani hawana nguvu, mimi huwa siwahesabu
Kwa tafsiri hiyo, namna pia ya ukaguzi unavyofanyika wakati mwingine inaweza isitoe majibu sahihi, inaweza ikatoa hati safi, wakati huo huo bado kuna viashiria pengine vya changamoto hizo.
kabisa. Ndio maana naamini sana kwenye special audit. Kama unataka kufanya ukaguzi, tufanye ukaguzi maalum kwenye eneo fulani hilo hilo, nguvu kubwa iwekezwe hapo, au timu ya external auditor, timu ya mkaguzi mkuu izidi kuongezwa zaidi kwa ukubwa, ili tuzidi kupata nafasi ya kung'amua hayo maeneo ambayo yanaviashiria.
Sasa ukisema ufanye ukaguzi mahususi, hiyo unaita special audit, maana yake ni kwamba kuna maeneo mengine yatasalia bila kukaguliwa.
Ni kweli unachokizungumza sahihi kabisa, mimi nakubaliana na hilo, lakini nilitamani baada ya kuwa inafanyika huu ukaguzi ambao umefanyika wakati huu ambao ndio huu unafanyika kwa jumla, tuje na special areas pia, yale maeneo maalum kabisa ambayo ukihisi unaona haya yana viashiria vya ubadhirifu.
Tunafahamu kila halmashauri inatakiwa ikaguliwe.
Lakini pia ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani iwe huru. Mkaguzi wa ndani akipatikana humo humo kwenye jengo, sidhani kama huyu mtu anaweza kuwa huru. Hawako huru kwa kweli wakaguzi wa ndani.
Mkaguzi wa ndani anapendekeza akae wapi?
Anaweza akapatikana ndani ya hilo jengo, lakini awe anaripoti kwa mkaguzi mkuu wa ndani, lakini akiwa anaripoti kwa mkurugenzi, mara nyingi umekuwa ukiripoti kwa mkurugenzi, imekuwa ni changamoto kwa sababu yule ndio bosi wake, yeye anamsimamia mkurugenzi, taarifa anazitoa kwa wakurugenzi.
Oh. Kwani hivi sasa wanaripoti kwa nani?
Lazima kutakuwa kuna changamoto hapo,
Yeah, sawa sawa. Sina hakika, lakini kama iko hivi, kama ni hivyo unavyosema, basi itakuwa ni changamoto.
Sambamba na hilo
Kama ni kama wewe ni refa au niseme una judge kesi yako wewe mwenyewe.
kwa sababu ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani ipo, lakini inapaswa kuongezewa nguvu. Kinachoanza mwanzo ni ule uhusiano wa ukaribu uliopo kati ya wakurugenzi na wakaguzi wa ndani, ndio maafisa masuhuli. Mkaguzi wa ndani sehemu kubwa ukimwangalia kwenye halmashauri nyingi, unamwona kabisa yeye amekuwa ni sehemu ya wafanyakazi wa wakurugenzi. Tukienda hivyo, manunuzi hayawezi kwenda kwa usahihi. Wale wa ndani good luck, hawana uhuru kabisa, na wengi wamekuwa wakilalamikia hicho.
Sawa sawa.
Sambamba na hilo, katika ripoti hii ya CAG yalijadiliwa pia na hatua za kuchukuliwa baada ya ripoti kutoka, na kulikuwepo maoni mbalimbali ya wabunge, nini kifanyike, wengine wakitoa maoni ya watu kufungwa, kutajwa kwenye vyombo vya habari, wengine wakisema wanyongwe na maneno mengine. Mtazamo wako ni upi katika hatua za kuchukuliwa, kwa sababu ripoti imekuwa ikitoka mara kwa mara na wakati mwingine vitu vinajirudia, hatuoni hatua zikichukuliwa. Miraji.
Takriban kila mwaka ukaguzi unafanyika, ripoti zinawasilishwa serikalini, anakabidhiwa rais, baadaye zinakuwa tabled bungeni. Wakati umefika sasa wale wanaoonekana wamepatikana na mashaka ya kufanya ubadhirifu, wakati mwingine tunasema wizi, kuna masuala ya kufanya kazi au chini ya kiwango, yani ile thamani ya fedha katika miradi haionekani, yani viashiria vya wazi kama labda palikuwa na wizi ama ubadhirifu. Basi badala ya ripoti kutoka isiwe kama vile tumejifunza tu kama haya yanafanyika. Wakati sasa umefika, tuende hatua nyingine. Hatua nyingine tunayoweza kwenda mbele ni ipi? Ni kufanya uchunguzi. Kama mtu yuko kwenye kiti, kupisha uchunguzi ufanyike, na ikionekana katika uchunguzi ule kuna dalili za yeye kuweza kutiwa hatiani, basi afunguliwe mashtaka. Na hii inasema inaweza ikawatia watu hofu. Leo mtu anajua mimi nikija nikibainika nitaondoshwa tu kazini. Nikiondoshwa anapiga hesabu, kama ningekaa miaka 10 kazini ningepata kiasi gani? Na sasa hivi ukiniondoa hichi nilichokipata si ni zaidi ya mara 20 ya hicho ambacho ningekipata kama ningekuwa kwenye nafasi. Lakini huyu akiona atapelekwa mahakamani, hatua za kisheria zikachukuliwa, kwa mfano akafilisiwa, hata familia yake inaweza kumwambia mwanangu, umesoma, unakwenda kazini, lakini kuwa makini. Lakini leo watu wanajua usiwe kama baba yako.
Usiwe kama baba yako.
Leo mtu anajua anatuhumiwa pengine kwa ubadhirifu wa zaidi ya bilioni 15. Ataambiwa pengine atapelekwa jela miaka 2, atakaa kule, pengine atakaa VIP status. Akitoka unayaona kabisa majengo yake hapo, au atapigwa faini ya milioni 2.
Anapigwa faini ya milioni 2.
Akitoka migari bado inamsubiria, majumba yapo, mashamba yapo, mifugo ipo, watoto wameenda kusoma huko nje, na hao hao baadaye watakuja kuajiriwa tena serikalini, wanaendelea kula maisha.
Anaendelea kula maisha.
Kwa hivyo lazima tuanze kufikiria sasa kutoka hapa tulipo kwenye kupokea na kujadili. Yaani sasa hivi tunapokea, tunajadili, tunapitisha maazimio.
Ndo tulipo.
Sasa tutoke hapo,
Yaani ripoti inatoka na kujadiliwa. Alafu baada ya kujadiliwa
inajadiliwa nini kinafuata? Wale wanaotajwa, kwa mfano halmashauri inatajwa imepata hati chafu, unapaswa utazame hii hati chafu aliyoipata imetokana na nini.
ndio.
Viko vitu ni vya kibinadamu, Lakini viko vitu unaona kabisa hapo uzembe umefanyika.
Lakini kwa upande mwingine kuna hoja kwamba katika huu ukaguzi kuna wakati mwingine unajua ni masuala ya kimahesabu, ni masuala ya ni taaluma. Wakati mwingine ripoti inaweza ikaonyesha kwamba mtu fulani aliiba hela ama alichukua kiasi fulani cha fedha, kumbe tu ni kwamba zile fedha alizitumia katika namna ambayo inatakiwa, lakini labda bado alikuwa hajaweka nyaraka sawasawa. Kwa hiyo mkaguzi anapokuja pale anapokuta nyaraka zile hazijakaa vizuri, lazima kwenye ripoti yake ataonyesha kwamba fedha fulani hazina maelezo, manake zimepigwa. Sasa baadaye ambacho huwa kinafanyika ni kwamba inabidi yule mtu sasa aende akafanye clearance. Ana clear zile nani, na wakati mwingine baada ya kumaliza ku clear unakuta ripoti ishatoka na ripoti bado inabaki vile vile, lakini ukija kufuatilia huku nyuma unaambiwa kwamba huyu mtu tayari alishamalizana na yale mambo. Sasa hili jambo labda nyinyi wataalamu wa ukaguzi mtuambie, kwa sababu kuna sio wote wanaotajwa kwamba fedha zao zionekani kwamba wameziiba. Ni wakati mwingine ni kutokuweka vizuri tu mahesabu, nyaraka na nini na vitu kama hivyo. Katika hilo unadhani huu mkanganyiko unasababishwa na huo utaratibu ama ni kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika?
Kwanza tunaanzia hapo, kwa nini nyaraka zisipatikane kwa wakati katika wakati ambazo zimekuwa zikihitajika, ukaguzi unafanyika? Unajua umezungumza, wakati mwingine kumekuwa kuna changamoto good luck. Inaweza ikatokea baadhi ya vifaa vimezungumzwa kwamba vinapaswa kununuliwa, lakini wakati anakuja mkaguzi mkuu, wakati anaangalia yule wa nje anagundua kwamba vifaa hivyo havipo kwenye wakati ule, vimechelewa kufika. Baada ya muda vinafika na ukaguzi ulishafanyika na nyinyi tayari mlishaonekana kwamba havikufika. Inaweza mkawa mmeingia kwenye changamoto na nyinyi mkaonesha mkasema mbona hivi vimefika, lakini wakati yeye anakuja havikuwepo kwa wakati huo. Hapo ndiko ambako tunasema kama ni manunuzi kwenye taasisi husika, kwa nini mifumo ya manunuzi isifanyike kwa tija zaidi? Kwa nini msimtafute mtu ambaye anaweza akawaleteeni tija za haraka? Na hizo nyaraka kwa nini zisipangiliwe katika mifumo iliyo sahihi? Na maana tunasema tangu awali kwenye hizi halmashauri na kwenye taasisi mbalimbali za umma ziwe na utaratibu ambao unaendeshwa katika mfumo ulio na tija zaidi. Kama unajua anakuja kwenye wakati fulani kuja kukagua, kwa nini hadi kufikia wakati huo hizo nyaraka zisipatikane kwa wakati? Kwa hiyo na ni changamoto ambayo naiona hasa kwenye maeneo mengi na hata kwenye mijadala iliyokuwa inaendelea, sehemu ya manunuzi ndio ambayo hii ina changamoto kubwa sana. Matumizi ya single source wakati mwingine, unajua katika mifumo ya manunuzi ile procurement.
Single source kwa maana ya kuto kutangaza tenda, watu washindanie na nini.
Uko sahihi kabisa. Unajua ukifanya single source good luck wakati mwingine
Yaani nampigia tu Mkima bwana nani bwana tayari ndo nishampata mkandara mzabuni si.
yani mimi sinamfahamu good luck, yeye ni moja kati ya wakandarasi wazuri.
Nampa tu moja kwa moja.
Bwana chukua tenda, sijali kama ana uwezo au hana uwezo. Na sasa hivi unaweza kaangalia hata kwenye ujenzi wa miradi mbalimbali kuna mfumo unaitwa EPC plus F. Ni aina ya mfumo ambao mkandarasi anatakiwa awe na fedha tayari, anajenga, akikamilisha basi anakabidhi mradi na mengine yanaendelea. Sasa hii ukifanyia single source, huyo mtu akiwa hana fedha ya kutosha atakwenda tu ataisha katikati. Akiishia katikati unakuja unakutana na hayo. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto sehemu ya manunuzi, ndio hii ina changamoto kubwa sana. Tukiimarisha kwenye manunuzi, nafikiri tunaweza kuzileta tija hapa za hii miradi ambayo tunakwenda kuwa nayo isifikie hadhi ya kuitwa White Elephant Project.
Sawa sawa, kwa ujumla tuhitimishe na hili la CAG ambalo limejiri bungeni. Kwa ujumla tu, kwa jinsi ambavyo ripoti ina mengi kweli kweli, hatuwezi tukatumia muda wote kuijadili ripoti. Kuna mengine pia ambayo yalikuwepo kwenye bunge hili. Lakini kwa ujumla tumeona namna ambavyo wabunge wamereact kwenye jambo hili. Unadhani hii inatupa picha gani kwamba baada ya hiki tutarajie nini pengine, Miraji?
Kwanza sasa hivi taarifa za CAG kimekuwa ni kitu cha wazi, tofauti na miaka iliyopita, na kadiri ya siku zinavyokwenda kinakuwa ni kitu cha wazi zaidi. Baada ya taarifa CAG kutoka, wanaojadili sasa hivi si wabunge tu, lakini taarifa CAG unaweza ukakuta watu wanaijadili mpaka kwenye vijiwe vya kahawa huko, kwa mujibu wa uwezo wao na ufahamu wao.
Ndio.
Sasa wenyewe wabunge sasa hivi wanabidi kuwa makini, ili badala kuwa, yani bunge linatakiwa katika mijadala liwe mbele kuliko wananchi. Sasa wabunge wakiwa hawakufanya kazi yao vizuri, hawakusoma vizuri, hawakufanya research vizuri, hawakuwa na mijadala ya wazi mipana yenye tija, Maana yake unaweza ukakuta jamii ikawa iko mbele zaidi, kwa sababu unaweza kuwa wewe ni mbunge lakini ukakuta huku nje kuna mtaalamu wa masuala ya fedha kuliko wewe. Unaweza ukawa wewe ni mbunge ukakuta kuna mtaalamu wa manunuzi kuliko wewe.
Yeah.
Kwa hivyo mjadala wako wewe ukiwa haukujikita katika kusoma na kufanya tafiti, unaweza ukakuta walioko nje wakawa na mijadala mikubwa zaidi na yenye manufaa zaidi na wakawa mbele kuliko wewe.
Na wakawa mbele kuliko wewe.
Sasa kwa maana hiyo, kitu muhimu cha msingi kinachotakiwa kadiri ya kila siku zinavyokwenda ni wabunge kusoma zaidi, wabunge kujifunza zaidi, wabunge kuwa mbele katika kufikiria namna gani ya kutatua matatizo yanayopatikana kila mwaka katika ripoti za CAG. Mfano mdogo, hiyo uliosema hapa kwamba labda pengine ilipokwenda kufanya ukaguzi kitu fulani kilikuwa hakijafanyika, halafu mwaka wa nani baada ya muda kikawa kimefanyika.
Ndio.
Hata hii ripoti ya CAG sio kila mwaka ikija iwe mpya. Inatakiwa wakati mwingine ituoneshe tulipotoka tuliacha hivi, sasa tunakuja hili lilikuwa cleared, hili limesafika, hili halina shida.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo itawaondolea shaka, itawaondolea matatizo wananchi, badala ya kubaki kwamba pahala fulani palipigwa, watajua pale palikuwa hapajafanyika, lakini sasa kimefanyika. Lakini pia watu kufanya kazi kama alivyosema Goodluck, nani kama alivyosema Mkimwa, kufanya kazi au kukamilisha mambo kwa wakati.
Mkimo.
Fedha kila siku ina tabia ya kupanda na kushuka thamani.
Thamani.
Sasa ukiambiwa fanya kitu kwa muda fulani hukufanya, matokeo yake utatuletea kitu chini ya kiwango au utatuletea kitu chakavu, kwa sababu hela uliopangiwa hukuitumia kwa wakati ule.
Yeah.
Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Kwa hivyo kuna vitu vya kuangalia, lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba tuwaase tu wabunge wetu wajue kwamba wanapaswa kuwa mbele kwa kadiri watakavyoweza kuitangulia jamii na wasiache jamii ikawatangulia wao.
Sawia.
Sambamba na ripoti hiyo ya CAG, kama ambavyo umeeleza, kulikuwa na mambo mengi ikiwemo mjadala kuhusu mapendekezo ya bajeti inayofuata. Kila mwaka tunashuhudia ongezeko la mapendekezo licha ya kuwa wakati mwingine tufikie hata ile ambayo tumeikadiria kwa wakati huo. Katika hili hebu pengine tueleze kitaalamu kwa uelewa zaidi. Kwa nini tunapanga bajeti ambayo hata ile iliyopita inakuwa haijafikiwa lakini inazidi kuongezeka?
Kwanza unajua Hilda, mara nyingi bajeti siku zote ni makadirio ya mapato na matumizi, na si fedha ambazo zipo sehemu basi zinakwenda kuchukuliwa zinawekwa kwenye matumizi, kwa sababu kiasi cha shilingi trilioni 47.4 ambacho kimeainishwa kwa ukubwa tu si fedha ambazo zipo sehemu. Kwa hiyo nakisi huwa inatokea. Kumbuka kuna makusanyo yamepangwa yafanyike kutokea ndani, hiyo zaidi ya asilimia 70 ambayo yamezungumzwa, lakini pia kuna sehemu za kukopa pia pamoja na sehemu nyingine, vyanzo vingine vya mapato. Sasa inawezekana wakati mnakusanya msifikie hayo malengo, lakini pia wakati mwingine sehemu mlizopanga kukopa zinaweza zikaenda tofauti pia, kwa sababu budget ni makadirio. Kwa hiyo imekuwepo hiyo changamoto, na hiyo ndio huwa inazalisha kitu kinaitwa nakisi ya bajeti au budget deficit. Mara nyingi inapotokea mmepanga alafu mmekusanya kidogo kuliko vile ambavyo nyinyi mlipanga kukusanya, mtakwenda mtakutana na hiyo nakisi. Lakini kukadiria juu lazima ukadirie siku zote kwa sababu ya kuongezeka kwa mahitaji, lakini pia ukuaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi zinavyopaswa kuwa. Kwa hiyo lazima tu utaongeza, utakwenda kukadiria juu zaidi, huwezi kukimbia kwamba kuna nakisi basi niweze kukadiria chini. Nafikiri ni muhimu kuendelea kukadiria juu zaidi, kwa sababu kuna sekta pia zinahitaji kuwezeshwa zaidi. Japo ukiangalia ndio hayo Hilda ambayo tumekuwa tukiainisha, changamoto ambayo tunaiona ni kwamba budget imeendelea kuwa inazungumzwa, lakini pia fedha zimeendelea kuwa zinaainishwa kwamba miradi itakwenda kufanyika kwenye maeneo mbalimbali. Kubwa tunalopasa kuangalia miradi ya maendeleo, fedha zinapaswa kwenda zaidi huko, kwa sababu ukiangalia ongezeko lililotokea la ile miradi ya maendeleo, unaona kabisa ni kutoka shilingi trilioni 15.2 mwaka uliopita hadi kufikia shilingi trilioni 15.3, 0.1 tumekwenda kuongezeka hapo. Lakini miradi hii ambayo inahusu uendeshaji sasa, hiyo recurrent expenditure unaona inakwenda zaidi ya kiasi cha shilingi trilioni 29 na zaidi. Kwa hiyo kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunawekeza zaidi kwenye miradi ya maendeleo kuliko kwenye gharama za uendeshaji, japo kwa nchi za Afrika bajeti zake ndivyo zilivyo.
Naam.
Na sasa tuungane na mwenzetu Joyce Mwakalinga kule Dodoma ambaye atazungumza na baadhi ya wabunge. Joy, habari za Dodoma na karibu sana.
Asante na kushukuru Tuko tayari hapa bungeni jijini Dodoma ambapo baadhi ya wabunge wachache wamekwisha anza kuwasili hapa kwa ajili ya kufika leo na kuhudhuria katika kikao cha leo, ikiwa ni hitimisho ambapo baadaye mkutano huu utaahirishwa rasmi. Lakini kuhusiana na yale ambayo yamejiri tangu mkutano huu ulipoanza, mkutano huu wa 13, yapo mengi tu ambayo yalijiri. Basi ninao wabunge ambao tutazungumza nao mawili matatu na tutapata kusikia wanasema nini na wanatathmini vipi mkutano huu ambapo leo hii unakwenda kuhitimishwa. Ninaye Cosato Chumi, mbunge wa Mafinga mjini ambaye tutazungumza naye. Tuanza, karibu mheshimiwa.
Asante sana, nimefurahi kuwa nanyi asubuhi ya siku ya hitimisho la bunge katika bunge hili.
Naam, hebu tupe tathmini kwanza ya jumla. Unatathmini vipi mkutano huu leo hii mnapokwenda kuhitimisha?
Naweza kusema umekuwa moja wa mkutano wenye mafanikio sana kwa sababu kwanza tulikuwa na mambo makubwa mawili. La kwanza ni kujadili taarifa za zile kamati tatu, PAC, LAC na PIC, kwa maana taarifa ya CAG. Na la pili lilikuwa ili la kujadili mapendekezo ya mpango wa mwaka 24/25 ambapo serikali imeleta mapendekezo kwetu wa bunge. Sasa sisi tunatoa maoni na ushauri ambao baadaye wanaenda kuyachakata, tutakapokuja kukutana kwenye lile bunge la bajeti sasa watawasilisha huo mpango. Kwa hiyo nasema umekuwa wenye mafanikio kwa nini? Kwanza tumekuwa na siku tatu za kujadili ile taarifa ya CAG. Mara nyingi tumekuwa ama na siku moja au masaa tu. Kwa kweli imekuwa na muda mpana wa kujadili zile taarifa na kutoa ushauri kama wabunge. Lakini hata mpango tumekuwa na siku tano za kujadili mpango. Kwa hiyo karibu kila mbunge amepata nafasi ya kuishauri serikali na kutoa maoni na mapendekezo yake ya nini serikali izingatie itakapoleta ule mpango. Ndio maana nasema limekuwa ni bunge lenye mafanikio, limekuwa ni bunge zuri kwa sababu tumepata nafasi ya kutosha ya kujadili mambo muhimu kwa mustakabali wa maendeleo na taifa letu.
Na moja ya vitu ambavyo vilijitokeza pia na lilizungumzwa ni kuhusiana na mjadala wa ripoti hii ya CAG. Ikionekana kwamba hapo katikati baada ya kuletwa huwa mwezi wa tatu huwa inachukua muda mrefu mpaka kuja kujadiliwa, kiasi kwamba hapo katikati kuna mengi ambayo yalikuwa yametokea, na wapo ambao walioshauri kwamba iwe inajadiliwa pengine kuanzia mwezi huo wa tatu huo huo ama wa nne. We lipi unaliona hapo na unaona litasaidia kiasi gani?
Ni mawazo, lakini lazima tufahamu uendeshaji wa serikali na taratibu zote za ukaguzi. Kuna kitu kinaitwa kufunga hoja, kwamba baada ya ile taarifa ya CAG, taasisi na ofisi mbalimbali, mawizara ya serikali yanapewa na yenyewe nafasi ya kufanya sasa ufafanuzi wa hoja mbalimbali. Kwa hiyo ziko hoja zingine huwa inafika wakati zinafungwa, kwa maana kwamba zimepata ufafanuzi na kuonekana kwamba kumbe haikuwa ni ubadhirifu, labda ilikuwa ni masuala tu ya kukiuka taratibu, procedure, kwa sababu wakati mwingine zile taarifa watu unajua mara nyingi wanadhani labda ni wizi, wakati mwingine sio wizi, kumbe katika zile procedure labda za kufanya malipo kuna kipengele fulani kilirukwa, lakini yale malipo yalimfikia mhusika. Kwa hiyo kwangu mimi ukisema kwamba immediately baada ya taarifa kuwasilishwa na pale pale tuanza kujadili, tutakosa room, tutakosa kutokuwa na ile natural justice ya kusikiliza upande wa pili. Kwa labda tukubaliane kwamba labda baada ya miezi miwili kila taasisi kwa nafasi yake inakuwa imeshafanya ufafanuzi wa zile hoja mbalimbali za CAG, hapo sasa ndio tujadili. Lakini ukisema immediately tunaweza tukawa tunajadili kama maigizo kujifurahisha, tukakosa ufanisi, kwa sababu baadaye unaweza kujadili jambo kumbe likaja kuhitimishwa kwamba kumbe hili jambo ilikuwa tu ni procedure hazikufuatwa, lakini hapakuwepo wizi, kwa sababu taarifa zile sio kwa ajili tu kwamba kufumbua wizi, ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na udhibiti wa matumizi. Na ndio maana wengi tumeshauri kwamba tujielekeze zaidi pia katika ofisi ya CAG, jielekeze pia zaidi katika udhibiti, maana ni udhibiti na ukaguzi. Maana unakuja kukagua baada ya kuwa kimeshatumika. Sasa udhibiti ni hata kabla au wakati kinatumika. Kwa hiyo mimi maoni yangu ukiniuliza kiukweli, nadhani tupate nafasi ya hoja zijibiwe, kamati zichakate kama hivi, lakini lililo muhimu ni kwamba tupate muda wa kutosha wa kujadili kama ambavyo imejitokeza katika bunge hili.
Naam, lakini kwa ujumla wenu ninyi kama wabunge, unadhani mijadala hii sehemu gani hasa ambayo unadhani mmezungumza na inakwenda kuwa na maslahi kwa Watanzania, tukianza kwenye ripoti ya CAG na mijadala mingine ambayo imekuwa ikiendelea walau mojawapo?
Kwanza kabisa tumekuwa na maazimio ambayo yamependekezwa na hizo kamati mbalimbali na baadhi ya wabunge binafsi wamependekeza, lakini lililo muhimu sasa baadaye tunakuwa na maazimio yote ya bunge ambalo sisi tumeona muhimu ni zile fedha za miradi.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya jitihada nyingi, makusanyo yanaongezeka, fedha zingine zinatoka ni za misaada, zingine ni za mikopo. Kwa hiyo ambalo ni muhimu kwetu kama wabunge na mimi kama mbunge wa Mafinga mjini ni udhibiti wa fedha za miradi inapoenda zitumike kwa wakati na kwa malengo yaliyokusudiwa. Kama tunataka tujenge shule, tupunguze msongamano wa watoto, basi kweli shule ijengwe na kwa wakati na watoto msongamano upungue madarasani.
Nakushukuru sana, nikutakia wakati mwema.
Amina, nakushukuruni sana na siku njema.
Asante. Ni Cosato Chumi huyu mbunge wa Mafinga mjini tukizungumza naye wakati huu, lakini pembeni yangu ninaye pia Mashimba Ndaki mbunge wa Maswa Magharibi. Karibu, karibu, karibu. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Naam. Hebu tusikie kutoka kwako na wewe, tathmini yako ikoje ya mkutano huu tangu ulipoanza kikao cha kwanza mpaka hii leo?
Kwa kweli tathmini yangu juu ya bunge la safari hii kwa ujumla, bunge limeenda vizuri na lilikuwa na mambo mengi ya kujadili, lakini karibu yote yamejadiliwa na yakafikiwa mwafaka. Kulikuwa na miswada ya serikali ilipitishwa, lakini kulikuwa na maazimio yaliyoletwa na serikali ndani ya bunge. Halafu baada ya hapo tukawa na taarifa ya CAG, mkaguzi wa hesabu za serikali. Baada ya hapo tumekuwa na mpango wa maendeleo wa mwaka ujao wenyewe umejadiliwa kwa kina, kwa mapana yake. Kwa hiyo mimi nikitaka kutathmini, kwa kweli tathmini ya bunge imekuwa nzuri na tumefanikiwa kwa sehemu kubwa.
Ni yapi matarajio yako, kwa sababu yako mambo mengi ambayo yamekuwa yakiibuliwa na kumekuwa na mnaweza kusema ni mnyukano pande zote mbili, lakini unadhani ni kipi hasa ambacho ninyi mmekizungumza na mnadhani kitakwenda kuwa na maslahi kwa Watanzania? Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yamefanyika.
Ni kweli kama unavyosema, ni mambo mengi ambayo yamefanyika, lakini moja ya jambo ni taarifa ya CAG ambayo imejadiliwa kwa mapana na marefu na waheshimiwa wa bunge, na nadhani wananchi wamewasikia na serikali pia imewasikia. Na safari hii mjadala ulikuwa ni mkali kidogo kwa sababu ya mambo yaliyotokea, lakini kwa sababu nyingine ni kwamba tumekuwa na muda wa kutosha kuweza kujadili taarifa hizi kuliko kule nyuma. Kwa hiyo wabunge wamepata nafasi nzuri sana ya kujadili taarifa hizi, na sisi tunaamini kwenye mjadala huu serikali imesikia ambavyo waheshimiwa wabunge wameishauri serikali, wameisimamia serikali hasa kwenye matumizi ya fedha za umma kwenye miradi mbalimbali.
Na moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana na naweza kusema ni malalamiko yamekuwa yakijitokeza ni kutofanyiwa kazi kwa maazimio ambayo yanakuwa yanafikiwa.
Ndio.
Unadhani nini shida na ungeshauri kitu gani hapo?
Labda nianze kwa ushauri. Ningeshauri serikali wawe makini kuangalia ni mambo gani bunge linapendekeza kwao kuyafanya, kwa sababu moja ya jambo ambalo serikali inaweza ikagombana na bunge ni kutotekeleza maazimio ya bunge ambayo yanapendekezwa kwa serikali. Kwa hiyo hilo mimi nilikuwa na shauri serikali iwe makini sana katika kutekeleza mapendekezo ambayo serikali inapewa na bunge, vinginevyo kutakuwa na mvutano mkubwa. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa na shauri serikali ni kwamba maazimio yote ambayo bunge limetoa ni maazimio ya bunge, na kwamba lazima sasa yatekelezwe kwa ukamilifu wake, kwa kadiri ambavyo yamependekezwa na bunge. Vinginevyo safari ijayo, kwa sababu bunge linakuja kutathmini mapendekezo yake kwamba au maazimio yake kwamba yametekelezwa kwa namna gani, itakuwa ngumu kama maazimio hayo hayakutekelezwa vizuri.
Naam, nikushukuru sana na nikutakia wakati mwema.
Asante, nakushukuru sana.
Asante. Mashimba Ndaki, mbunge wa Maswa Magharibi, tukizungumza naye wakati huu kuhusiana na yale ambayo yamejiri katika mkutano huu. Basi nikupitishe kwa kifupi tu mambo ambayo yatajiri siku ya leo katika kikao hiki cha 10, ikiwa ni mkutano wa 13. Na leo hii kutakuwa na dua, maswali ya kawaida kwa ambao watakuwa wanaulizwa na wabunge na kujibiwa, kutolewa ufafanuzi na manaibu waziri ama mawaziri husika. Lakini baada ya hapo kutakuwa na miswada ya serikali ambapo kutakuwa na muswada wa sheria ya uwekezaji wa umma wa mwaka 2023. Lakini muswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023. Hali kadhalika muswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 Wa mwaka 2023 pamoja na muswada wa sheria marekebisho ya sheria za vyama vya siasa wa mwaka 2023 kusomwa mara ya kwanza. Miswada yote hiyo itakuwa inasomwa mara ya kwanza, lakini baada ya hapo kamati ya mipango itaketi, lakini waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji sasa atakwenda kumalizia hoja yake, lakini kuitaka bunge lipokee, kujadili na kushauri kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Lakini pia waziri wa fedha kama ambavyo waliwasilisha hapo awali, anataka bunge lipokee, kujadili na kushauri kuhusu mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Baada ya hapo majadiliano yataendelea kabla ya kuhitimishwa hoja hizo na mawaziri husika. Lakini pia kutakuwa na hoja binafsi za wabunge ambapo George Mwenisongole atatoa hoja bunge lipokee na kujadili hoja ya kuazimia kuwahamisha maafisa ushirika katika Tume ya Maendeleo ya Ushirika na maafisa ugani chini ya Wizara ya Kilimo. Lakini baada ya hapo kutakuwa na taarifa ya katibu wa Bunge na kitakachofuata ni hoja ya kuahirisha Bunge ambapo waziri mkuu ndiye mhusika. Baada ya hapo wimbo wa taifa basi, na mkutano huu wa 13 ndivyo utakavyokuwa umemalizika kutoka hapa bungeni jijini Dodoma. Lakini kukumbusha, saa 3 tutarejea hapa kwa ajili ya kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa bungeni jijini Dodoma. Jina langu ni Joyce Mwakalinga.
Nakushukuru sana Joyce, asante sana kwa kutupitisha yale ambayo yatajiri leo wakati bunge likihitimishwa, na tumezungumza mengi na kimsingi swala la ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imekuwa ni jambo ambalo limeteka mjadala wetu, na wakati tunazungumza hapa tukawa tunasema kuna swala la kuwa na mifumo na pia kutengeneza watu waadilifu ambao wao wenyewe wanaweza kujizuia ama kujidhibiti. Lakini pia sambamba na hilo tumeshuhudia mijadala mingine kuhusu taasisi mbalimbali na hasa uendeshaji wa hizo taasisi. Taasisi nyingine zinaendeshwa kwa madeni, mikataba isiyoeleweka, mikataba ambayo wakati mwingine imekwisha lakini bado watu wanaendelea kuwepo. Kwa mfano tumeona kuhusu NHIF na taasisi nyingine ambazo zimekuwa zina madeni na zinaingiza hasara. Tumesikia pia kuhusu uendeshaji wa uwanja wa ndege wa KIA ambapo moja ya matunda ya mjadala ambao umekuwepo ni kuona sasa hatua zimechukuliwa na serikali imeuondoa uwanja wa ndege wa KIA kutoka kuendeshwa kwa KADCO baada ya kimsingi mkataba wao kukamilika, na sasa utaendeshwa na mamlaka ya viwanja vya ndege TAA. Kwa ufupi tu, kwa tathmini ama kwa mjadala ambavyo umeenda kuhusu taasisi mbalimbali zinavyoendeshwa na taasisi nyingine kunyang'anywa uendeshaji kama hivyo, unadhani ni matunda ya bunge hili ama ni matunda ya namna ambavyo wabunge wamesimama kidete kuzungumzia masuala haya?
Naweza nikasema hivyo good luck, lakini unajua changamoto ya haya yote yanayotokea ni kimoja tu. Kuna dhana moja hivi tumeibeba, mimi nadhani huwa inatuumiza sana, ya kusema kwamba serikali haifanyi biashara. Hapo ndiko ambako tatizo huwa linaanzia. Yaani ukienda na lugha hii ina maana ubora hautaujali, kuongeza faida haitatokea.
Ushindani.
Sahihi, ushindani, gawio pia kupatikana kwa ajili ya kupeleka serikalini imekuwa ni changamoto. Na siku za hivi karibuni unaweza kuona imekuwa ikizungumzwa sana juu ya mashirika mbalimbali, aidha mengine yafutwe, lakini pia mengine namna gani muundo utabadilika ili iendeshwe kibiashara zaidi. Kwa hiyo nafikiri ipo haja sasa ya kuanza kuangalia hii lugha hii, tuone namna gani tunaibadilisha. Duniani kote sasa hivi serikali ukiangalia taasisi mbalimbali za umma zinaenda katika mfumo ambao unalenga pia kwenye kuongeza tija. Tukikaa kibiashara wakati mwingine inaweza ikaleta faida zaidi za uendeshaji. Mimi huwa nawaza kuna baadhi ya mashirika ukiangalia unaona kabisa yamekuwa yakipitia changamoto sana. Kwa nini yasiwe public listed, yapelekwe pale soko la hisa, alafu watu wanunue hisa, waje watu ambao watakuwa ni sehemu ya umiliki pia, wanaweza wakaja na maamuzi ya kuamua namna gani wanaweza wakareform, kukaja na ubunifu wa juu ya kuendesha. Sekta binafsi yenyewe ina nguvu sana ya kufanya ubunifu, wakihusishwa pia watu ambao watakuja kuwa wabunifu na wana sehemu ya umiliki, tunaweza kunufaika zaidi, japo serikali wanapaswa kuwa ni majority shareholders.
Sawa sawa. Tukiwa tunaelekea ukingoni pia, Miraji, kumekuwa na mengi, lakini ni bunge ambalo pia limeweka historia ya kupitisha jambo ambalo limezungumzwa kwa muda mrefu, Miswada mbalimbali, lakini zaidi kubwa ni mswada wa bima ya afya kwa wote. Tumeshuhudia pia mswada wa mafao ya wake wa wenza wa viongozi, tuseme wenza si wake wenza wa viongozi, anaweza kama mwanamume au mke.
Wenza. Yeah.
Na tumeona pia miswada mingine ambayo imepitishwa. Yote hii kwako unaona imegusa kiasi gani mahitaji ya Watanzania?
Kwa mfano tukizungumzia suala la nishati jadidifu, labda tuseme
Ukiachana na haya maazimio kwanza, tuzungumzie hii miswada ambayo imepita tayari,
ni miswada ambayo kwa kimsingi manake
hasa huu wa bima ya afya, kwa sababu umezungumza sana wa bima ya afya kwa wote na huu wa wenza wa viongozi.
We omba usikie tu kwamba mtu ameugua, amekwenda hospitali, halafu akawa hana hela, ndio utaweza kuona thamani ya kuwa na bima.
Ndio.
Bima ya afya ni kitu cha msingi kwa wananchi.
Ndio.
Labda kilichokuwa kinapiganiwa kelele, ule mfumo wake utakuwaje? Utamsaidiaje mwananchi?
Ndio.
Mwananchi wa kawaida atawezaje kukidhi hiyo hali? Lakini mwananchi huyu huyu wa kawaida ambaye unamzungumzia aweze kuwa na bima ya afya, unaweza ukaona pengine akipata tatizo la kuugua kawaida, anachokitumia pengine kingeweza kuwa kama ni bima ni zaidi ya miaka 7.
Ndio.
Kwa mfano mimi sasa hivi na kijana yuko karibu na mimi kwenye familia, anakwenda kufanyiwa operation ya moyo, inahitaji zaidi ya shilingi milioni 8,950,000, almost ni milioni 9.
Oh, poleni. Ndio.
Sasa huyu kama anakuwa na bima, unaweza ukakuta namna gani ule mzigo unapungua, na kukosa kuwa na ile bima unaweza ukaona mzigo ule unarudi kwa familia kwa kiasi gani.
Yeah.
Kwa hivyo hii ni kusema tu kwamba mfumo wa kuwa na bima ya afya ni suala muhimu.
Ndio.
Tatizo ni taratibu. Nakumbuka hii iliwahi kuleta mgogoro hata Marekani alipokuwepo Obama, nadhani alikuja na huo mfumo wa kuwa na sera hiyo ya bima ya afya, lakini alipokuja Trump yeye akaja na utaratibu wake mwingine. Lakini ni bado tu niendelee kusema kwamba hasa kwa sisi wanyonge tulikuwa hatuna uhakika na kipato chetu, huu mfumo ni mfumo ambao utatusaidia kwa kiasi kikubwa sana
Sawia. Uligusia pia maazimio mbalimbali ambayo tumeshuhudia kuhusu haya ya kimataifa, ambayo tuseme sasa ndio yamekuwa localized, yamewekwa katika muktadha wa Kitanzania na bunge pia limeridhia, kwa mfano hili la nishati jadidifu na maazimio mengine ambayo yamepitishwa katika bunge hili, unayozungumziaje kwa ufupi?
kwenye hili. Kwanza labda kama kuna mtazamaji hajui tukizungumza nishati jadidifu ni nini, aelewe kwamba ni nishati inayozalishwa kwa kutumia tunaweza tukasema vitu asilia, yani nishati labda inayotokana na jua, nishati inayotokana na maji, nishati inayotokana na upepo, nishati inayotokana na joto, nishati inayoweza kutengenezwa pengine kutokana na kinyesi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa badala ya kutegemea ule utaratibu wa kizamani wa mafuta na majenereta na kadhalika, sasa watu wanakuja na mfumo mpya wa kuwa na hii tunaita nishati jadidifu, ambapo hii tunasema inapunguza gharama, inaongeza ufanisi na inarahisisha mambo.
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi kuna teknolojia hii ya kuwa na jenereta za sola, ambapo jenereta kama ulikuwa inazalisha megawati 1, hii jenereta ya sola ina uwezo wa kukuza ule umeme wako mpaka kufikia megawati 5. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa sana unaweza ukaona hii nishati jadidifu ambavyo inaweza kurahisisha upatikanaji wa hiyo nishati yenyewe. Leo sisi tunalalamika kila siku. Kwa mfano sasa hivi sisi tunatumia zaidi kupata umeme kutokana na vyanzo vya maji. Lakini kwa nini kila jua linapokuwa kali tuwe tunalalamika kama tunakosa umeme? Tanzania zaidi ya asilimia 16 ya eneo letu ni maji, lakini tuna mito, tuna maziwa, tuna mvua ambazo hazina, yani zinakuja kwa miongo tofauti. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye mvua ya vuli, maji ni mengi, lakini hatuna utaratibu mzuri wa kuvuna maji, hatuna utaratibu mzuri wa kutunza maji, hatuna utaratibu mzuri wa kutumia maji. Tuna utaratibu, maji yetu mengi yanapotea, yanaingia kwenye mito, yanakwenda baharini, as if sisi hatuna shida nayo. Sasa unaweza ukakuta tukianza kuja kwenye mfumo wa kuwa tunataka tutumie maji kama ni source kubwa ya kuweza kupata umeme, tutaanza kufikiria kuwe na nidhamu ya uvunaji maji, utunzaji maji, utumiaji wa maji. Leo unaweza kukuta mtu anaosha kikombe tu
Anatumia hata maji lita 3.
Amefungua.
Anatumia lita 3. Unaweza ukakuta, hebu jiulize, Tanzania kuna kawoshi ngapi? Kila kawoshi inamwaga maji ovyo tu. Na yale yakisha kumwagika yanaingia kwenye mfumo wa maji taka, yanapotea. Kwenye mahoteli, kwenye mashule, kwenye sijui magereza, kila penye mikusanyiko ya watu, kwenye masoko.
Yeah.
Ukienda sokoni pale, muuza kuku yule anayenyonyoa mbawa kuku, kuku mmoja anatumia maji kiasi gani? Sasa unaweza ukakuta nidhamu ya matumizi ya maji ni muhimu, utunzaji wa maji ni muhimu. Tunaweza tukakuta sisi badala ya kuwa kila wakati tunalalamika umeme unakuwa unakatika, labda hakuna maji, tukawa tuna maji ya ziada. Kwa hivyo hii nishati jadidifu kwa kweli ni njia moja ya kujikomboa kiuchumi. Kama mnakumbuka hapa majuzi tu ndo rais alizima majenereta kule Kigoma. Maana walikuwa wanatumia umeme wa majenereta.
Yeah.
Mpaka juzi tu Rais Samia ndo ameenda kuzima kwa mara ya kwanza Kigoma, ameingizwa kwenye grid ya umeme wa taifa.
Kawawekea grid, umeme kwenye grid. Yeah.
Kwa hivyo unaweza ukakuta tukiwa tutastick zaidi kwenye kuona inatusaidia vipi. Na hii tusitazame kama taifa tu, tuitazame hata kama katika jamii zetu, hata mtu mmoja mmoja.
Yeah.
Kwa mfano leo tukiwa na viwanda vinavyotengeneza vifaa vya sola, maana yake vitakuwa rahisi. Vikiwa rahisi, watu wata afford kununua. Wakiwa na uwezo wa kununua, watatumia umeme wa sola, watapunguza mahitaji ya kutumia umeme unaotoka kwenye grid ya taifa. Kwa hivyo unaweza kukuta nyumbani utatumia umeme ule labda kwa vitu maalum, lakini angalau basi hata taa tu.
Yeah.
Lakini leo ukimwambia mnyonge, hebu fikiria, weka angalau sola kwa ajili ya taa, anaanza kukwambia da, sasa hapo 300,000, hapo 700,000, hapo 1.5 milioni.
Ndio.
Kwa hivyo tunatakiwa tuanze kutanua vichwa vyetu.
Sawa sawa. Tuhitimishe Mkimo, yako mengi sasa tunasubiri bajeti bunge litakalokuja ama serikali inakwenda kufanyia kazi masuala mbalimbali, lakini tuangalie zaidi bajeti ya trilioni 47.4, mapato ya ndani trilioni 34.44, malipo ya deni la serikali trilioni 12.1, malipo ya mishahara ya watumishi trilioni 11.77, miradi ya maendeleo trilioni 15.33. Kwa ujumla tutarajie nini sasa kwa muda ujao wakati serikali inakwenda kufanya maandalizi haya, kwa sababu tayari limeshajadiliwa kwenye bunge hili? Kwa kumalizia kwa ufupi.
Kubwa zaidi hapo Goodluck ni kuhakikisha kwamba kwanza utekelezaji wa yale maeneo ambayo kuelekea kwenye kutamatisha bajeti hii, kuelekea kwenye hiyo, hakikisha kwamba walau hata kama hayajakamilika basi sehemu kubwa yamekamilika. Lakini zipo sekta muhimu, sekta za uzalishaji zinapaswa kuongezewa nguvu sana ili faida iweze kupatikana. Sekta ya kilimo, uvuvi, ufugaji. Kuna kitu kimoja nilisikia wakati anawasilisha ule mpango wa 2024 2025, wakati anawasilisha waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, kuhusiana na mikopo ambayo imekuwa ikienda kwenye sekta ya kilimo yenyewe ni takriban asilimia 7 tu, na ukiangalia mikopo yote ya kibiashara thamani yake inafika shilingi trilioni 22. Sasa asilimia 7 inakwenda tu kwenye kilimo, ni kiasi kidogo sana. Tunahitaji kuongeza zaidi nguvu huko, lakini pia utekelezaji wa budget uendelee kuimarisha zaidi mifumo ya kulipa kodi. Mazingira ya biashara yanapaswa kuwa ni yale ambayo yanarahisisha zaidi hawa wafanyabiashara waweze kulipa kodi. Mfanye mlipa kodi ashawishike kulipa kodi, kwa sababu asilimia 70 ya hayo mapato yanatokea ndani. Kama mfanyabiashara anapokea zaidi taasisi mbalimbali zinazokuja kudai kodi na tozo, akiwa anapokea zaidi hao kuliko wateja, na kwa ngumu kwake kuweza kulipa kodi. Kwa tuboreshe mazingira ndani ambako juhudi huko zimekuwa zikifanyika. Nafikiri tunahitaji kuongeza juhudi zaidi ili wafanyabiashara wawe comfortable, walipe kodi kwa urahisi.
Asante sana Ali Mkimo, tunakushukuru sana Said Miraji, asante kwa uchambuzi wa kina, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa kwenye Hoja Mezani.